Hiyo hii ndio ilikuwa historia ya somo na lengo la somo. Sasa wewe leo unafunga ili weje? Una jambo gani la Uislamu ambalo unataka kulikamilisha ili ufunge? Takwa inakusaidia nini? Wewe hapo unaishi kwenye shiriki ya hukumu. Wewe hapo unaishi kwenye shiriki ya mambo ya riba. Tumezungukwa na mabenki. Wewe hapo umezungukwa na fahsha za mambo ya liwati, za mambo ya mapombe, za mambo ya wanawake kutembea uchi. Wewe hapo unatawaliwa na wanawake. Sasa unafunga ili ufanyeje baada ya kufunga wewe? Nadhani Uislamu ni kama ni simple simple kiasi hicho. Wewe unafunga ili weje? Hiyo funga yako Mwenyezi Mungu anasema hana haja ya nyie kuacheni kula na kunywa kama hamwezi kufikia level za lengo la somo. Huna haja ya kufunga. Sasa kwa hii dunia ilivyo, we huwezi kufikia takwa kwa sababu huwezi kuondosha mfumo wa demokrasi. Wewe hapo ulipo huwezi kuondosha mfumo huu wa feminist revolution, wa mapinduzi ya wanawake duniani kuwatawala wanaume. Leo marais ni wanawake, wabunge ni wanawake, mawaziri ni wanawake. Wewe hapo mke wako hawezi kukuzuia, unamwogopa mpaka mke wako nyumbani. Riba zimejaa. Mtume anasema yani kuangalia tu riba, dhambi ya riba ni sawasawa na kumzini mama yako Kaaba. Leo tumezungukwa na mabenki mangapi? Sio tu kuchukua, kuona tu riba. Yani wewe ukiingia pale CRDB, ukaingia pale NMB, ukaingia pale sijui hizo zinaitwa Islamic banking, kuziangalia tu pale, wewe unazini mama yako mzazi mbele ya Alkaaba. Usiniambie mambo ya liwati, mambo ya watu wanaume kutembea na wanaume wenzao, tunayaona mangapi? Kamari, sports betting, leo hakuna vijana wafanyi kazi. Kila mahala, kila mji kumejaa makasino. Wanawake wako uchi. Wewe unaweza ukafunga size wewe? Unaweza ukafunga wewe, semeni ukweli. Wewe unaweza ukiwa una smartphone hii imejaa malaya kibao wako kwenye smartphone. Wanawake wako uchi kwenye smartphone. Ukitoka kwenye smartphone unawaona mbele. Na one of the criteria, kitu cha kwanza kinachoharibu saumu, wanadhara bishawa, kuangalia kwa matamanio. Unawezaje ukaikwepa hiyo? Wewe unawezaje kukwepa kuangalia kwa matamanio? Saizi yetu umefunga. Acheni jazba, semeni ukweli. Wewe utaishi milele. Wewe utaishi milele. Semeni ukweli. Wewe unaweza kufunga wewe. Mwenyezi Mungu anasema al-kadhib, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-kadhib, uongo unafungisha, unafanya somo ibatilike. Wewe saizi unaweza ukakaa asubuhi mpaka jioni hujasema uongo. Wanadhara bishahawa, unaweza ukakaa asubuhi mpaka jioni hujapita mwanamke amevaa uchi ukamtamani. Huu ndio ukweli. Kunu ma'a sadiqin, kuweni pamoja na watu wa kweli. Yaani wewe unaweza ukanikataa mimi ninachokuambia, ile utakutana na jehanamu. Utakutana na malaika wako kaburini. Man rabbuka, man nabiyuka, ma muam, wa ma qiblatuka, wa ma imamuka. Utasema Qur'ani ndio al-imam. Nani Mola wako ulikokuwa huko? Utasema nani?